Hapa Bumbuli najua wako baadhi ya watu wanajiona kama wana bahati mbaya kuwepo hapa na wanatamani kutoka. Kweli si kweli, mwenyekiti? Mimi nishapokea hapa mpaka na masimu na mameseji. Kama kweli unaumwa, una sababu ya kuumwa kweli genuine, sina shida na wewe, sababu ni mambo ya nje ya kibinadamu. Lakini wengine wanatunga mpaka wanatunga ili tu ahame Bumbuli, atoke Lushoto. Ukiuliza nini, wanasema miundombinu sio rafiki. Ukiuliza nini, hali ya hewa. Lakini jamani, kuna hali ya hewa nzuri kama hii huku? Mbona hali ya hewa safi? Mimi nimetembea huko kwenye vilima huko kote, nimeweka na dirisha wazi kwenye gari namna hii, naambia this is Europe. Hii Ulaya ndugu zangu. This is Europe. Unataka kwenda wapi tena? Kwa hiyo nianze kwanza na watumishi wenzangu. Umefika hapa, ichukulie kama neema. Unajua kila kitu it start with the mindset hapa kichwani. Unaiambiaje akili yako? Umepewa nafasi, kasema vizuri hapa Rasi. Sisi ni watumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiapo tulichoapa ni kufanya kazi popote katika ukanda huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeletwa hapa, iambie akili yako kwamba this is the best place I can be and I'm going to do the best for myself. Tumia fursa zilizokuwepo hapa. Unajua ukiletwa hapa, fursa zilizokuwepo hapa sio sawa na fursa za Dar es Salaam, sio sawa na fursa za Ngorongoro kwa mfano, sio sawa na fursa za Songwe. Kila pahala Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkarimu ameweka fursa zake, zitumie fursa zile. Ukishaturn hizo fursa au hizo challenge into opportunity, hapa hutatamani kutoka. Utaona kwamba hapa ndio penyewe. Kwa sababu kwa mfano hapa panamea mazao mbalimbali, kamata ekari kadhaa, mtumishi, lima. Sisi kwa sababu ni watumishi tuna access na financial institution na mabenki. Huna nguvu ya haraka haraka, omba hata kamkopo hivi kadogo, anza. Kama ni kilimo, unajishughulisha na kilimo. Sijui kuna fursa za biashara, changanyika umo umo. Utaona kabisa aliyekuwa Dar es Salaam, aliyekuwa Tanga mjini, aliyekuwa sijui Arusha, anapoteza muda tu. Wewe hapa umeshajiengage kwenye economic activities, maisha yanakwenda. Alafu Mwenyezi Mungu ni fundi. Huwezi jua kwa nini amekuleta hapa. Amekuleta hapa kwanza kuwa na shukurani, kwa sababu kuna watu wanatafuta hiyo fursa lakini hawapati. Kwa hiyo kwanza, baada ya neno upendo, neno linalofuata shukurani. Ni lazima tuwe na nyoyo za kushukuru. Usiposhukuru kidogo, kikubwa huwezi kushukuru. Yuko mwanafalsafa moja anasema, keep on moving. Keep on moving. If you can walk, walk. If you can run, run. If you can crawl, crawl. Hata kama umeshindwa basi hata tambaa, lakini move. Keep on moving. Pia ndio dalili ya uhai kwamba uhai upo. Maana maiti peke yake ndio haiwezi kumove. Kwa hiyo mlikuwa au mlifunga na 58% ya makusanyo mwaka uliopita, si ndio haule? Sasa mnataka kwenda kufunga na 80. Sasa hata kama hatujafika 100, lakini insha Allah kwa uwezo wake Mungu 100 tutafika siku moja. Kwa hiyo kwanza niwatie moyo na kuwapongeza kwa projection hiyo kutoka 58 kwenda 80. Na mambo hayo anawezesha hapa Dedi na wenzake baraza la madiwani kupitia kamati yao ya fedha na uongozi chini ya mwenyekiti wa halmashauri ya Bumbuli. Hongereni sana sana sana. Mimi ninayo imani tutakapokuja kukaa tena kikao kama hiki pengine, au nikija kuwatembelea mwakani, tutakuwa tunazungumzia 100 sio 80. Si tumeweza kutoka 58 mpaka 80? Sasa tunashindwa nini kutoka 80 kwenda 100? Penye nia twendeni tukafanye hiyo. Linawezekana. You can do it. Na sisi mkoani tuko kuwasaidia.
Pana pahala mnakwama, mnatuambia. Pana sehemu panasuasua, mnahitaji msaada, don't keep quiet, usinyamaze dedi.